Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kutazama siku ya jana kutoka kwa bingwa mtetezi wa kombe la ligi kuu ya NBC ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania kutokea mkoani Kilimanjaro. Mchezo huo ulikuwa ni wa kuvutia sana, hususan ulitawalwa na mbinu za makocha na ukaweza kutoa burudani safi kwa mashabiki wapenda soka nchini Tanzania. Klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kupambana na kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi, hatimaye wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Dakika ya 12 klabu ya soka ya Yanga Sports Club iliweza kupata mkwaju wa penati, lakini Fiston Kalala Mayele akaweza kuikosa penati hiyo. Dakika 35 Salum Ali Kipemba akaweza kuiadhibu klabu ya soka ya Yanga Sports Club na kuifanya Yanga kuwa nyuma kwa goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Lakini dakika ya 42 kupitia kwa Fiston Kalala Mayele mara baada ya Jumaa Shabani kupiga faulo na kugonga mtamba wa panya, yani mwamba, ulivyorudi rebound, Fiston Mayele akaweza kumalizia na kuequalize, kusawazisha makosa yake mara baada ya kukosa mkwaju wa penati. Lakini katika kipindi cha pili msako ukawa mkali kwa klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Dakika ya 86 team captain Bakari Mwamnyeto Nondo akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga bao la pili, na bao ambalo liliweza kudumu mpaka mwamuzi wakati Ramazani Kayoko anapuliza kipenga chake, basi Yanga Sports Club wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Lakini dakika ya 88 kuna tukio la mchezaji wa klabu ya soka ya Polisi Tanzania iliweza kutokea kupewa red card mara baada ya kucheza rafu mbaya. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kama kawaida, kutoka kwa mzee wa kipenga cha mwisho Osman Dhakazi ameweza kutuletea matukio tata matatu ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Polisi Tanzania. Tukienda kuanzia tukio la kwanza ambalo liliweza kujitokeza ni tukio la penalty ambalo lilitokea dakika ya 11, lakini penalty hiyo aliweza kupiga Fiston Kalala Mayele na kuweza kuikosa. Hakika ilikuwa ni penalty ya halali kwa sababu ukiangalia Jesus Ducapel Moloko aliweza kudribble mpira na kuingia nao ndani ya box, lakini kwa upande mwingine mchezaji ama beki wa Polisi Tanzania aliweza kumgasigasi kwa kumshika mchezaji Jesus Ducapel Moloko AK47. Kwa hiyo kwa upande wa referee Ramazani Kayoko akaweza kuamuru kuwa mkwaju wa penati. Lakini tukio jingine ambalo liliweza kujitokeza ni dakika ya 70 ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club waliweza kuscore goli la pili, lakini mwamuzi wakati Ramazani Kayoko aliweza kulikataa goli hilo mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Heritier Ebeneza Makambo kupiga cross safi, lakini referee aliweza kuamuru kwamba kabla ya mchezaji Heritier Makambo kufunga goli lile, basi aliweza kumsukuma beki wakati wa Polisi Tanzania, kisha akapiga cross na mchezaji anaofahamika kwa jina Fiston Kalala Mayele kuweza kuscore. Hakika lile lilikuwa ni goli la halali kwa sababu ukiangalia wachezaji wote walikuwa katika motion, yani katika mikimbio. Kwa hiyo kwa upande mwingine refari aliweza kuwanyima goli la halali Yanga dakika ya 70. Lakini tukio jingine tata ambalo liliweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga dhidi ya Polisi Tanzania ni katika dakika ya 88 mchezaji wa Polisi Tanzania kupewa red card. Hakika ile ilistahili kuwa red card kwa sababu ukiangalia mchezaji wa Polisi Tanzania alifanya faulo ya maksudi, kwa hiyo ilikuwa ni red card ya halali. Hayo ndio matukio matatu ya halali ambayo yaliweza kujitokeza katika mchezo wa Yanga mara baada ya Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Hakika Yanga waliweza kucheza kiume, Polisi nao waliweza kucheza kiume, lakini bahati ikaangukia kwa Young Africa ama ya timu ya wananchi. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana matukio haya matatu. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.